Na nikuulize mwanangu, hii kazi ya mambo na music, yani sanaa kiufupi, tuseme acting na kuimba, ulianza kuimba ndo ukaanza kuact ama ulianza kuact mwanzo kisha ndo ukaanza kuimba?
Ah, mimi nilianza kuimba mwanzo alafu ndo baadaye ndo nikajazama kwenye acting sasa.
Na katika mambo masuala ya kuigiza pale ulianza lini? Yani tuseme yani ulianza lini? Pia kuna venye ulipitia changamoto mpaka kufikia hapa, ama tuseme yani ulianza tu hivyo hivyo na mpaka sasa hivi hujakwama?
Ah, changamoto ziko mwanangu, hakuna hati niseme hati nimetoka tayari chini kapanda. Changamoto ziko. Changamoto ya kwanza ni nilikuwa ni sijajua studio ziko wapi. Nimeandika ngoma sijui studio ziko wapi. So hiyo ndo ilikuwa changamoto ya kwanza. So nikaanza kujitafutia sasa. Nilivyojitafutia, sasa mimi nilianza kuimba nikiwa class 7.
Primary.
Ah, primary. Hapo ndo nilianza kuimba. Na sasa ni ile naimbia kwa mfano visitor amekuja pale, kama kwa mfano governor MP. Sasa nampigia ki freestyle hapo tayari bila biti, wananituza. Ah, ndo kaanza anza hapo sasa.
Na kwenye sanaa sasa hivi una muda gani tokea uanze sanaa?
Sana wewe muziki ama
Ya, tuseme kuanzia muziki, yani tokea uanze kabisa ndo kuzama kwenye sanaa. Kwenye sanaa, yani tokea uanze kuigiza, yani si useme ulianza kuigiza, yani tokea uanze kwa ujumla, kuanze kwa sanaa kwa ujumla, una muda gani mpaka sasa hivi?
Tuseme ile ya userious kama miaka 2.
Kama miaka 2, sio?
Ah.
Okay. Na shule pale alikuwa umesema unaambia kwamba kama kuna mtu labda kama mgeni amekuja pale nini una nani kisha ndo anakunini ile ile ndo kufanya mpaka ndo ukashikilia zaidi, ama tayari wewe ulikuwa unaipenda?
Ah, hiyo ndio ilifanya ikashikilia kwa sababu nilikuwa naona naokota miokoto pale sana. Sasa ndo nilivyoona pale sana shika miokoto ndo nikasema ah, basi hii kitu inalipa hii.
Acha niweke serious.
Acha niweke serious sasa.
Sio. Sasa hivi wewe uko form 4 sasa hii, uko karibu kumaliza, namaanisha kidato cha nne, si ndio? Tuseme labda baada ya kumaliza masomo labda ungetaka labda kuendelea ama labda mshua akisema we basi kama vipi mimi wacha nitakusupport kwenye music, yaani uchague kwamba nitakusupport nikusupport kwenye music uinuke ama nikuendeleze kwenye masomo yako, unachagua kipi?
Ah, hapo tatizo. Lakini sasa mimi tuseme sanaa iko kwa moyo sana. Sanaa iko kwa moyo, ndio maana hata niko shule tena bado naimba. Sanaa iko kwa moyo. So kama niko shule tena bado vitu vyangu vifanya, inamaanisha hata nikiendelea pia hivyo hivyo kuna uwezekano wa mimi kuendelea. Kwa hivyo mtu akisema anataka kunisupport niendelee na masomo, mi nitaendelea na masomo, lakini hivyo hivyo ndani kwake nitakuwa nafanya music na hizo comedy hizo nini, ya, kila kitu nitakuwa nafanya.
Au sio? Na wale tuseme makasti wako, maanake sasa hivi kuna bonge bonge la movie pale linaendelea, Kosa la Mama pale YouTube. Juzi nilicheki nikaichambua vizuri, naona kuna makasti pale, wengine ni wageni wageni, si wale wa kawaida ambao tunawajua. Ilikuwaje kuwaje mpaka ndo tukawapata wale?
Ah, mwanzo kusema tu kweli, ile movie haikuwa yangu. Kuna jamaa tu alizingua ndo ya
Jamaa ya movie ilikuwa ya kwake,
ya jamaa movie ilikuwa yake.
sasa ukamshuti pale, maanake wewe ndo ulikuwa ndo kameramani pale,
Ya, hata nimeedit mimi pia, nimeshoot, nimeedit, lakini tulikosana tu hivi.
ukaamua uichukue.
Ya.
Jamaa labda hakumind akaona dambo na udogo kama nani, hawezi huna wasiwasi naye, labda anaweza kuharibia mitandao yako kitu kama kile.
Ah, haezi.
Kwa kuna venye mlikosana, lakini mkakubaliana kwamba wewe uiposti kwenye YouTube yako, si ndio?
Yeah, before tukosane tulikuwa tushakubaliana kwanza kwa usipofanya hivi basi nitafanya hivi.
Na wale cast kuna uwezekano sasa hivi labda ukiwahitaji wewe kucheza nao kama wewe mpaka uongee na yule jamaa ama wewe kwa yani wewe kama wewe unaweza wahitaji na ukafanya nao kazi au wenyewe waweza kubali?
Ah, bro, kusema kweli, yani mimi wale cast wananitegemea sana. Yani hata nilikuwa nimepanga nikimaliza shule tu hivi form 4, mimi naanza group yangu bro.
Au sio?
Yeah, production yangu kabisa Tommy Film Media. Hiyo ndio nitakuwa yani na busy nayo sana.
Jamaa anapambana sana hapa, yani ni kijana ambaye bado yuko shule anasoma na pia hivyo hivyo anajishughulisha na sanaa. Ni jamaa ambaye kwenye swala la kuimba anaimba na kwenye swala la kuigiza pia anaigiza, na pia ni kijana ambaye anajitegemea, yani kiupande anajiamini, ana wasanii wake ambao anafanya nao vizuri ambao huwa tunawaona sasa hivi, na ni mtu ambaye anafanya poa sana. Ya, ukiingia pale nani YouTube unajiita nani vile?
YouTube kuna Tommy Bismarck, alafu kuna Tommy Film Media. Hiyo ni ya mambo na movies peke yake.
Uko na channel mbili.
Yeah.
Wakitaka kwa music waende
Tommy Bismarck.
Alafu wakitaka mamovie pale nini?
Tommy Film Media.
Oh. Kuna cast mmoja pale, mtoto fulani hivi nilimuona mweupe mweupe. Ilikuwaje kwaje yule? Maanake naona kama yani yule tuseme yani katika harakati ya kumpata yule tayari alikuwa anaigiza ama alikuwa ndio yuanza yani? Hebu tuambie, maanake uchezaji wake pia tuliona kidogo, yani tuseme ni kama ana uzoefu fulani hivi, yani alijiachilia sana.
Ya, kusema kweli yule alikuwa haanzi, lakini sasa alikuwa ananisikiza sana mimi katika ile production ya ile movie. Sasa alivyonisikiza sana na yale maneno niliyokuwa namwambia hapo umekosea nini, anaelewa tayari kwa haraka, ndo maana akaua katika ile movie.
Wewe ni mwanafunzi ambaye unasoma kama tulivyozungumza na pia sanaa upo. Nikuulize labda kwenye haiwezi kufikia time labda wazazi pale wakaanza kuleta sio, labda wakikuona umeshika kamera unaingia location unashuti na wanajua kwamba wewe ni mwanafunzi na wanakulipia karo, yani hiyo haikutatizi labda wakaanza kuuliza maswali kwamba wewe kweli utasoma hivi, yani haileti changamoto labda wakafikiria labda unaweza tamani sana ukazama kwenye sanaa mpaka shule ukawa hauna nguvu tena, hawana hiyo nini?
Wako nayo, kusema ule kweli wako nayo.
Washai kukwambia?
Yeah.
Kukwambia uache sanaa?
Hawajaniambia, lakini walisema wewe fanya vitu vyako balance.
Au si?
Lakini sasa hapa nilivyoingia kidato cha nne sasa ndo kazi ilianza. Yeah. Anasema wewe check, concentrate mwanzo, ukimaliza huko kila kitu kitakuwa nini. Lakini sasa mimi sanaa iko kwa damu, we wazazi naomba yani mnipe ile hiyo nafasi tayari. Mkiniona mimi niko location na shoot, jua vitabu kule pia navyo nimepambana sana upande wake kule. Kwa hivyo msifikirie kwa ati mimi niko kwa movie peke yake ama kwa nyimbo peke yake. Kusoma pia mimi nasoma sana.
Na nikuulize kwenye swala la sanaa, tuseme kuimba na kuigiza kama unachokifanya sasa hivi. Upande wa shule wanakusapoti au labda ni wazazi pia wanakusapoti? Kwa sababu ushaona kwamba kuna changamoto kwamba kuna time huwa wanakuwa wanakuuliza kwamba yani wana wasiwasi kwamba unaweza ushikilia sana upande mmoja kwenye sanaa ukaacha shule, na hiyo inawapa changamoto kidogo yani wanaogopa wakikusapoti unaweza acha, ama pia wao pia wanakusapoti kama ama ni shule inakusapoti ama ni wazazi wanakusapoti kwenye sanaa?
Kusema tu kweli, wazazi ndo walianza kunisupport before shule. Babangu sana namshukuru, amenisupport, yeye ndo amenipa pesa ya kwanza kwenda studio.
Ngoma gani?
Ile ile ya walimu ile mtu na Yeah.
Ile mtu na nusu. Akakulipia nani pale ukarekodi nini?
Hiyo siku niliongea na producer, nikamconnect producer na babangu nikiwa nawapigia. Sasa babangu alidhani huyo producer niko naye hapo, lakini producer alikuwa yuko studio, nikamconnect, wakaongea kama ni wako hivi tayari. Sasa after hapo ilipofika Jumapili akanipa pesa nikaenda kurekodi. Yeah.
Unamaanisha na shule vipi? Support ipo ama?
Ah, shule support iko bro. Sana.
Principal.
Ah. Hata ile video ya mtu na nusu, yeye ndo ametoa pesa ile.
Aise mwanangu, yani ana bahati sana yani tukiwa sisi watu kama sisi ambao mpaka tuzichange nini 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 tumalize kama mwezi ndo tupate labda pesa ya kushuti, kwa sababu ya maisha yenyewe ni magumu, alafu ukizingatia ni watu ambao tuna majukumu tunategemewa, lakini mwanangu hapa kuna neema yani, kuna neema ya Mungu yenyewe inafanya kazi. Principal pale shule gani?
Galana Boys.
Galana Boys sio?
Yeah.
Inapatikana wapi?
Ah, Magarini tu.
Magarini.
Malindi, Kilifi County.
Au sio? Yeah, yule principal pale ni mtu ambaye alijitolea sana kwa huyu kijana, na pia kuna venye huwa anamsupport akiangalia kipaji chake kipo na anaimba vizuri sana. Aliimba nyimbo moja pale akawasifia walimu, walimu wakajishikilia, principal pia akajitolea akasimamia hiyo pesa, gharama yote ya shooting yote. Jamaa yani tuseme sio kwamba ana mseleleko vile, lakini sasa kiupande wetu yuko tofauti na sisi kwa sababu si mpaka tung'ang'ane, lakini yeye akishaongea tu na principal hivi anaongea moja kwa moja halafu anaongea naye anamwambia bwana principal, kuna hivi na hivi, kama vipi wewe sababisha. Na principal pia naye ana bwana, inakuwa rahisi hivi.
Ah, tuseme tu ni bahati tayari, kwa sababu principal wa kwanza nilipiga naye ile mtu na nusu, alafu after kutoka tayari akaondoshwa hiyo shule.
Kwa sasa hivi hayupo tena.
Hayupo tena, akaja mwingine sasa. Alivyokuja tayari wiki ya kwanza, wiki ya pili nikaongea naye pia, akanipa pesa nikatoa ngoma full, akanipa pesa audio na video pia. Ya, kusema tu ni bahati yani kutoka kwa Mwenyezi Mungu yani tuseme.
Kwa huyo alipo sahihi hapo shule pia naye ni kama yule wa mwanzo.
Yeah.
Na tuseme labda katika zile harakati zako ambazo unafanya, kwa sababu tuliona video ya kwanza ulishuti pale shule kabisa, na video ya pili ya juzi pia tukaona ulishuti pale shule. Labda kwenye wanafunzi wako wale ambao mnasoma wote, huwa wanaichukuliaje? Unawa inspire labda, ama huwa kuna time anaona da, mbona baba mdogo kama anasare hivi anaringa nini?
Ah, changamoto pia ziko shule, unajua kuna ile yani uko tayari tu, oh msanii, oh msanii, ah, balaa sana mwanangu.
Lakini unatamba sema ndo shule hivyo ndo ni ya boys, haina mademu.
Ah, mwanangu cheki kiupande wake natamba, si kiupande mwingine natamba, lakini kiupande wa jikoni sasa pale, yani najulikana sana mpaka kama nataka kufoji pale msee.
Jamaa kwenye swala la kula pia yupo, maanake sasa anasema yeye anajulikana sana pale shule, kwa ikitokea labda anataka kufanya yake pale apate kama pleti mbili, inakuwa yani haiwezekani, maanake jamaa wanamjua sana yani na wanamtambua kama msanii, yani kwa maarufu pia mara nyingine huwa ni shida yani inakuwa yani unakuwa hauna, kuna vitu vingine yani unakuwa yani kama hauna free yani hivi unaona mbona kama watu wananiona hivi, vitu kama hivyo yani. Na katika hiyo shule unayosoma sasa hivi, msanii ni wewe peke yako ama wako pia kuna madogo pia wanaimba na wana act pia?
Ah bro, kusema ule kweli ma actors hakuna kulingana na ule yani ni ile kupitia mimi sawa, nataka wajilete pia. Kuna wengi walisema oh, nataka kujoin, nataka yeah. Lakini sasa kuimba bro, kuna watu wanaimba shule,
Wanafunzi
wanafunzi, kuna watu wanaimba we.
na kuna washakufuata kwamba nataka tufanye kazi au ni vipi? Bado wanatamani ama washakwambia ama mshafanya ngoma?
Kuna baadhi tumefanya nao ngoma, kuna baadhi pia wameniletea ngoma zao tufanye, lakini kwa sababu ya time, wajua watu wataweza funga kama wiki moja hivi, saa inakuwa ni shida, unataka pia kupumzisha akili kidogo nyumbani mara ya hivyo ndio changamoto.
Mpaka sasa hivi una ngoma gani ambazo ushafanya, tuseme mchanganyiko wa kolabo na hizi ambazo umepiga wewe kama wewe, una ngoma gani mpaka sasa hivi?
Ah, kuna kufikia sasa hivi nimefikisha ngoma 4.
Na zote ni hizi aina ya bongo flava ama ni labda tuseme kuna sahii nyimbo kuna kama amapiano, kuna drill, kuna reggae, kuna ni hiyo ni mfumo gani ambao ni unaimba hizo? Katika hizo nne ni aina gani kati hapo?
Mbili zilikuwa bongo flava, moja mapiano na moja drill.
Au sio? Kwa hiyo mwanangu, tuseme sasa hivi wewe ukifika pale sio mshamba tena wa
Azi.
Na tuseme labda sasa hivi katika hizo ngoma nne ambazo umerekodi, producer ni yule yule mmoja ama ushafanya na producer tofauti tofauti?
Ah, nishafanya naye tofauti, lakini ilikuwa challenge sana kwangu kwa sababu nilikuwa nimezoea yule wa kwanza.
Ushafanya nani na nani?
Oh, kuna Dani producer, alafu kuna Blue Moon pia 2BM.
Katika hao wawili kidogo ni yupi ambao kidogo unaona kwako inakuwa rahisi sana kufanya kazi yani unaona huyu jamaa yani hata nikienda pale nikiwa na kiasi fulani cha pesa ninaweza ongea naye na tukafanya kazi na hana shida na mimi?
Ah, tuseme wote tu, lakini sasa 2BM sa yani tumezoeana sana, yani kama mwanangu yani.
Au sio? Na tukirudi mtaani huku kuna baadhi ya watu unaonaje, yani ukiangalia hivi watu wanakusapoti ama kuna unapitia changamoto? Yani tuseme yani kuna ile unaweza anzisha kitu mtaani watu wakaanza nini, kwani hawa jamaa wadogo wataenda wapi? Aimbe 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 nani, aimbe mtu fulani huyu pia na aimbe, yani kama zile dharau dharau hivi. Ushawahi kuona dharau, kuonyesha dharau na watu, au labda unaona mambo yani fresh yani?
Ah, dharau ziko bro.
Au sio?
Sana tena.
Ushawahi kutamkiwa live kwamba mtu akakudharau live na ukajua ikakuuma?
Yeah.
Alikwambia nini?
Hujui kuimba.
Ah, yani hata mimi mwenyewe inanikera hiyo. Yani mimi ukiniambia yani kitu ambacho yani kinakuvunja moyo ni mtu akwambie kitu ambacho kinakuvunja moyo alafu akwambie live. Kweli kuchoma sana.
Mbaya.
Na pengine katika ile harakati akashakwambia vile, wewe ulimjibu?
Ah, mi sikumjibu, nilinyamaza tu.
Lakini
Iliniuma, lakini mimi na trust the process manze.
Na kutokana na alivyokujibu, kiupande wako wewe kuna ile hasira fulani ambayo ulifikiria labda, wajua mtu akikwambia kitu kikikuuma kuna hasira fulani huwa inakuja. Kiupande wako wewe ilikuja hasira gani pale?
Ah bro, mimi naishi na watu vizuri sana kusema ule ukweli. Hata wale wanangu tayari ukiongea nao, ah, vipi udogo? Yaani mimi sina shida na wanangu kabisa yani, sikosani na watu. Yeah, mimi nilimchukulia tu kama hajui chenye anatenda yani, tuseme hivyo. Ah.
Sawa, fresh. Sasa hapa nafikia time sasa unataka utuchapie ile freestyle ile. Yani mpaka watu wakiamua kukutafuta wanajua da hii nyimbo fulani hivi, maanake mara nyingine mimi huwa nikipita mahali naona kuna nyimbo zako huwa naona kama huwa zinachezwa. Nishawahi kupitia kuna street fulani hivi nikaona nyimbo zako zinachezwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki zako ama kuna mashabiki ambao wanakuangalia pale, mashabiki wa Kibwex Comedy wanataka kujua huyu dogo ni vipi, anapatikana, yani anaimba nyimbo gani, ama ushaelezea kwenye platform zako kwamba unapatikana jina gani, jina gani, jina gani. Sasa nataka uwape freestyle kwamba wajue kweli dogo anaimba au vipi.
Sasa niimbe ya shule ama ipi?
Eh, yoyote ile ambayo unaona kwako ni sawa. Freestyle tu kama dakika 2 3 hivi.
Walimu wetu ni watu na nusu, kukatishwa tamaa msiruhusu. Walimu wetu ni watu na nusu, kurudishwa nyuma msiruhusu. Na kama Kazungu ndo kichwa cha shule yetu, basi Maitha ndo shingo na kiwiliwili. Amani ya shule iliyo bora inatengenezwa na maombi napoianza siku. Hata furaha ya shule iliyo bora inakamilishwa na maombi ifikapo usiku. Yeah, si ujinga kukubali matokeo, oh. Sio swala la kupinga, wanazidisha upeo, oh. Ingelikuwa hiari yangu mimi ningewapa kila cheo, oh. Waadilifu kama hawa wetu sijaona paka leo, oh. Principal Kazungu. Yeah, alafu verse 2 inaenda, walimu wetu ni viumbe jasiri, ama tuseme wazazi wa pili, maana changamoto ni nyingi, wazazi wangeweza fikiri, hata uwe rubani, rubani kamwe huwezi bila ya walimu. Fikiri wao wanafunza maadili, maadili, mwisho uje kuwa jasiri. Si siri, si ujinga kukubali matokeo, oh. Sio swala la kupinga, wanazidisha upeo, oh. Ingekuwa hiari yangu mimi ningewapa kila cheo, oh. Waadilifu kama hawa wetu sijaona paka leo, oh. Ah, unyama mwingi mwanangu.
Au sio?
Yeah.
Mwanangu huyo anaitwa Tommy Nay Bismarck. Ukimfuata pale Facebook utampata kama nani?
Tommy Bismarck YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, kila mahali.
Au sio?
Yeah.
Hela nani, mziki unalipa lakini?
Ah, mziki unalipa bro.
Ushawahi kufanya kitu ukapata mafanikio labda kwenye music ama sanaa hii ambayo uko huko sasa hivi?
Yeah.
Kuna kitu gani ulipata labda ukasikia raha ukaona da kama mziki ndo hivi ndo siuachi?
Ah bro, kusema ule ukweli, kuna nilikuwa niko primary lakini nilikuwa niko kwenye harakati fulani hivi, nimeandika ngoma. Ile ngoma nilikuwa nataka kuja kumwimbia gavana wetu wa Kilifi, wakati huo alikuwa ni Amason Kingi. So ile wakati nimeandika ile ngoma tu kimchezo mchezo bro. Yeah, hiyo siku nilijiokotea maokoto sana yani. Sasa mimi mwenyewe sikuamini.
Ngapi vile?
Hiyo ndio ilikuwa pesa yangu kubwa kushika.
Au sio?
Yeah.
Fresh mwanangu, mimi nashukuru kwa muda wako na nakutakia mafanikio, yani kadri unavyokwenda na sanaa yako na pia kwenye masomo ya Mungu akujalie upate wepesi, maanake sisi ni vijana ambao ndo mimi pia ni wa huku jamaa, so mnanichukulia mkono labda dogo amesafiri mpaka kwa mimi pia huku ni nyumbani, kwa hiyo ni mwanangu huyu, ni mdogo wangu ambaye anapambana kama mimi, kwa hiyo namuombea wepesi pia, yani wote tuweze kuwa tu, yani katika career yetu pia Mungu atuajalie wepesi, tuweze kuendelea nini mpaka tupate hitaji la moyo wetu, yani Waswahili wanasema hivyo. Sasa nashukuru sana kwa muda wako ya Kibwex Comedy hapa. Nenda pale YouTube, kuna video hapo utakuta Kibwex Comedy, like, comment, subscribe and share. Na mwanangu pia kama alivyosema, usisahau kumfollow kwenye digital platform zake zote yupo. Mimi utanipata hapo, utanipata Facebook, Facebook sio Kibwex, Facebook utanipata kama Mbaraka Dogo. TikTok pia utanipata kama Kibwex Official. Ya, ndio hivyo mzee wangu.
Big up sana.